Wana Simba, haijapendeza sana. Wana Simba, ndugu zangu wana Simba wa tawi la Wekundu wa Feri, awali ya yote nianze kwa kuwapongeza kwa kuzindua tawi lenu wiki mbili ambazo zimepita. Nakumbuka mwaka mmoja unusu uliopita tulipita hapa kwenye hamasa na mkanieleza kwamba mnataka tawi, tukapeana utaratibu na mkaufanyia kazi, na hatimaye mmefanikiwa kuzindua tawi lenu, tawi la Wekundu wa Feri. Na hili linakuwa ni tawi la kwanza la mpira wa miguu hapa katika soko la Feri. Na huo ndio utamaduni wetu Simba Sports Club, kuanza kwenye kila kitu cha maana. Kwa hiyo hongereni sana wanachama wote wa tawi hili, hongereni sana viongozi wa tawi hili kwa kuanzisha mchakato huo na hatimaye kukamilika na kuanzisha tawi lenu. Sisi kama uongozi wa juu tutaendelea kuwasimamia, kuwaongoza ili tawi hili liwe tawi madhubuti, liwe tawi bora, tawi la mfano lisilo na migogoro, tawi ambalo litasimamia ustawi wa maendeleo wa tawi lenyewe na ustawi wa maendeleo ya Simba Sports Club kwa ujumla. Na wale wote ambao bado hawajafanikiwa kuwa wanachama wa tawi hili, basi niwaambie tu kwamba milango iko wazi, waendelee kujiandikisha. Vigezo na masharti ni vyepesi mno, ni wewe tu kujiandikisha na kuwa na kadi yako aidha ya CRDB ama NMB, unakuwa umekidhi vigezo vya kuwa mwanachama halali wa Wekundu wa Feri, unakuwa shabiki halali wa Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Simba, hii leo tumeamua kwa dhati kabisa kufanya mkutano wetu wa waandishi wa habari hapa katika tawi la Wekundu wa Feri hapa sokoni Feri, ikiwa ni maalum kabisa na ikiwa ni kwa mara ya kwanza tunafanya hivyo. Lengo letu ni kufikisha ujumbe tunaokusudia ya kwamba mechi hii ni maalum kwa ajili ya mashabiki. Mara nyingi ama mara zote tumekuwa tukifanya mikutano na waandishi wa habari katika ukumbi za hoteli ama wakati mwingine ofisini, lakini safari hii tukasema twendeni kwenye soko la Feri, twende tukafanye mkutano na waandishi wa habari ili wanasimba watambue dhamira yetu ya kwamba tunawahitaji sana katika mchezo wa Ijumaa dhidi ya Al Ahly robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Haya tukaujaze uwanja Taifa, tukaujaze, tukaujaze, haya tukaujaze. Wiki mashati ni 5,000, akosaje? Wiki mashati ni 5,000. Haya tukaujaze, haya tukaujaze. Wiki mashati ni 5,000. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Wakati Ahmed anaendelea, sogea kwenye wanapouza jezi hapa, unapata tiketi yako shilingi 5,000 tu. Hata kama huna kadi ya N-kadi, basi watu wa N-kadi wako hapa, watakusajilia kadi yako kwa ajili ya kwenda kumnyonyoa Ahly. Endelea Ahmed.
Ndugu zangu wana Simba, kikosi chetu kimeondoka jana jioni kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweka kambi ya siku 8 ya kujiandaa na mechi hii dhidi ya Al Ahly.
Dhumuni la kwenda Zanzibar kwenye kambi hiyo ni mapendekezo ya Mwalimu Benchikha ya kuhitaji utulivu wa hali ya juu, lakini vile vile anahitaji kufanya mazoezi mara mbili kwa siku, kwa maana ya asubuhi na usiku, ili kutengeneza timu ambayo itakwenda kutoa ushindani kwa Al Ahly, na sio tu ushindani wa kusumbua mahakama, ni ushindani wa kumng'oa Al Ahly. Ndio maana mwalimu akahitaji utulivu wa kiwango cha Zanzibar, na timu imesafiri kwenda Zanzibar, na jana wameshaanza program ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi hiyo. Lakini mwalimu alihitaji kufanya mazoezi mida ya usiku, muda ambao mechi yetu na Al Ahly utachezwa, ili wachezaji kuzoea kabisa mazingira ya usiku na hatimaye twende tukafanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo kikosi kiko Zanzibar, kitakuwa huko mpaka wiki ijayo ambapo kitarejea kwa ajili ya mchezo huo. Mechi yetu na Al Ahly itakuwa ni tarehe 29 siku ya Ijumaa saa 3 kamili usiku. Kumekuwa na mawazo tofauti juu ya muda, wengi wakitamani mechi ingepigwa mchana wa saa 10 ili tumkamue vizuri Al Ahly, lakini mechi hizi zinapangwa na watu wengi kwa maslahi ya wengi, ikiwemo watu wenye haki za matangazo, lakini vile CAF wenyewe wanaangalia ustawi wa timu zote mbili. Na tukumbuke ya kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na mwezi wa Kwaresma. Kwa hiyo maslahi mapana ya imani za watu wote yamezingatiwa, na ndiyo maana mechi ikapangwa muda wa saa 3 na mechi zote zimepangiwa muda huo ili kila timu na mashabiki wawe katika nafasi nzuri ya kuangalia ama kutazama mechi hizo.
We hata kama iko hivyo, hata kama iko hivyo, hata kama hata kama
Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa ukubwa tuliokuwa nao Simba hivi sasa, hatuna wasiwasi na muda wowote wa mechi ambao tutapangiwa ama muda wowote wa mechi ambao tutauchagua. Sisi tuko tayari kucheza muda wowote na kupata matokeo katika muda wowote, hata kama mechi ingekuwa saa 9 usiku. Kwa maandalizi tunayofanya, mnyama Simba Sports Club anakwenda kumfanya vibaya Al Ahly. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, kwa wale ambao walikuwa na mashaka mashaka na muda, mkulima achagui jembe, na kwa ukubwa wetu Simba Sports Club lazima tuwe tayari kupigana na kupambana katika mazingira yeyote yale. Na kwa mantiki hiyo, mechi yetu itakuwa ni saa 3 kamili usiku, na saa 3 kamili usiku huo huo tunakwenda kumfanya vibaya Al Ahly. Lakini niwakumbushe tu wana Simba ya kwamba hii sio mara ya kwanza kucheza mechi usiku. Tulicheza mechi dhidi ya US Gendarmerie, ilikuwa saa 4 usiku na tukamfunga bao 4 pale Benjamin Mkapa. Kwa sisi hatuna mashaka na muda hata kidogo. Muda wowote, wakati wowote tutakaopangiwa mechi yetu, sisi tuko tayari kucheza muda huo, na kwa maandalizi tunayoyafanya, insha Allah tunakwenda kupata matokeo.
We hatununui sie hatubebwi, hatununui sie hatubebwi. We na shamba wenu bandikeni mabango to shamba wenu, shamba wenu bandikeni
Kumnyonyoa Ahli. Tiketi ziko hapa shilingi 5,000 tu. Sogea kwenye jezi hapa, dada na tiketi hapa zinauzika. Jezi zipo 15,000 kwako Ahmed Ally.
Na sisi tunaamini ya kwamba hakuna mwanasimba ambaye anashindwa kwenda uwanjani saa 3 kamili kwenda kuiona Simba yake. Sidhani na hatudhani kwamba kuna mtu eti atashindwa kwenda uwanjani sababu ni usiku. Mwana Simba wa kweli, mwenye mapenzi ya kweli na timu yake, mwenye mapenzi ya dhati na timu yake, anayetaka kuipeleka Simba yake nusu fainali, hawezi kushindwa kwenda uwanjani saa 3 kamili usiku. Hayupo mwana Simba wa hivyo. Kuelekea mchezo wetu dhidi ya Al Ahly, waamuzi ambao watachezesha mchezo huo wanatoka nchi mbalimbali. Mwamuzi wa kati anatoka Afrika Kusini, anaitwa Abongile Tom. Mwamuzi wa kati msaidizi vile vile, mwamuzi msaidizi namba 1 naye anatoka Afrika Kusini, anaitwa Zakele Siwela. Mwamuzi msaidizi namba 2 anatoka Madagascar, anaitwa Diminiana. Na fourth official yeye vile vile anatoka Afrika Kusini, anaitwa Jelly Alfred. Al Ahly ambao ni wapinzani wetu, kwa taarifa ya awali wanataraji kuwasili hapa nchini siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 3. Viingilio katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly ni shilingi 5,000 mzunguko, shilingi 10,000 orange, VIPC shilingi 20,000, VIPB shilingi 30,000 na VIPA shilingi 40,000. Tunaamini ya kwamba viingilio hivi ni rafiki sana. Umeshavua samaki wako, umeshawapara, umeshawauza, unachukua mkwanja wako, unanunua tiketi yako itakayo, kama ni 5,000 ya mzunguko kule kwenye Vibe, kama ni orange kwa shilingi 10,000, kama ni VIPC kwa shilingi 20,000, kama ni VIPB wazee wa kumwaga maji shilingi 30,000, ama kwenda kujiunga na wakali wa VIPA kwa shilingi 40,000. Lakini kama hautaki tabu, iko tiketi ya platinum kwa shilingi 200,000 pekee.
Hizo za kwetu sisi.
Tiketi za platinum unapata zawadi maalum kutoka Simba Sports Club. Ukiwa uwanjani unapata futari ya kutosha, lakini kama haitoshi unapata usafiri kutoka hotelini ukisindikizwa na king'ora mpaka uwanja Benjamin Mkapa. Ukifika Benjamin Mkapa unapokelewa na unapelekwa moja kwa moja kwenye siti yako, unamshuhudia mnyama anafanya yake, na baada ya hapo mechi ikimalizika mnarejea kwenye mabasi yenu luxury, mnarejea mpaka hotelini, hapo tunasambaana.
Hatari.
Lakini vile vile tunazo tiketi za Tanzanite kwa shilingi 250,000. Nazo unapata kifurushi kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile unapata vyakula vya kumwagilile mpaka kusaza, na mwisho kabisa unapatiwa kadi maalum ya kuingilia uwanjani kwa maana ya car gate pass. Kwa wale ambao wanahitaji huduma hizo, iko namba maalum ya kupiga na kupatiwa tiketi hizo. Hapa nazungumzia tiketi za Platinum na tiketi za Tanzanite. Lakini wale ambao wanahitaji tiketi za makundi kwa maana ya executive ama mnyama package, nao vile vile unapiga simu kwa namba husika na unakwenda ofisini Masaki, ambapo Simba Sports Club tuko hapo, unakwenda unanunua tiketi yako na Mnapewa car gate pass ya kuingia nayo uwanjani, na hapo mtaingia kama kundi maalum kwa pamoja kwenda kumshangilia mnyama. Ndugu zanguni, tunaenda kucheza mechi na Al Ahly. Lazima tuelezane ukweli ya kwamba hii ni moja kati ya mechi ngumu kweli kweli ambayo tunakwenda kuicheza siku ya tarehe 29. Hii inakuwa ni robo fainali yetu ya 5 mfululizo ya michuano ya CAF. Kwanza kama taasisi, kama Simba, lazima tujivunie consistency, lazima tujivunie mwendelezo ambao tumekuwa nao. Tumekuwa sio watu wa kupanda na kushuka. Tumekuwa ni watu wa kudumu kwenye ubora wetu. Tumekuwa ni watu wa kuwa na mwendelezo chanya wa matokeo mazuri. Na ndio maana tumefanikiwa kucheza robo fainali 5 mfululizo. Hii ni robo fainali ya 5, hiyo siyo kazi ndogo. Kuna watu wanacheza robo fainali mwaka huu, wanakaa miaka 5, wanakuja kucheza robo fainali nyingine. Lakini kwa Simba ni tofauti. Tumekuwa tukicheza robo fainali wakati hadi wakati. Maana yake ni kwamba uongozi umesimama imara, wachezaji wamesimama imara kuweza kumaintain ubora tuliokuwa nao. Sasa tumechoka na robo fainali. Safari hii tunaitaka nusu fainali.
We Simba tumpeleke nusu fainali. Haya Simba tumpeleke nusu fainali. Haya Simba tumpeleke nusu fainali. Ya sema tumpeleke. Ya tumpeleke. Ya tumpeleke. Haya Simba tumpeleke nusu fainali. Oya Simba tumpeleke nusu fainali. Haya lazima tumpeleke. Ya tumpeleke. Mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Safari hii ndugu zangu wana Simba, tunaitaka nusu fainali. Tumecheza robo fainali ya kwanza dhidi ya TP Mazembe, akatuondoa kwa bao 4-1. Tumecheza robo fainali ya pili dhidi ya Kaizer, akatuondoa kwa bao 3-4. Tumecheza robo fainali ya tatu dhidi ya Orlando, akatuondoa kwa mikwaju ya penati. Tumecheza robo fainali ya nne dhidi ya Wydad, ametuondoa kwa mikwaju ya penati. Hii ni robo fainali yetu ya tano. Hii ni zamu yetu. Huu ni wakati wetu wa kwenda fainali.
We nasema Tanzania hakuna kama Simba, sema Tanzania hakuna kama Simba. Oh Tanzania hakuna kama Simba. We nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. We nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Haya nangu Tanzania hakuna kama Simba, nangu Tanzania hakuna kama Simba. Baba Tanzania hakuna kama Simba. Haya nangu Tanzania hakuna kama Simba. Mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Iwe jua, iwe mvua, iwe Ramadhani, iwe Kwaresma, safari hii tunaitaka nusu fainali. Yaani hatuna mjadala mwingine, Simba tunaitaka fainali.
We moyo natamani Simba hiyo na sitafurahi. Wanangu moyo natamani Simba hiyo na sitafurahi. Jamani moyo natamani Simba hiyo
29, tiketi zipo hapa kwenye jezi. Nunua tiketi yako shilingi 5,000 tu. Twende tukamnyonyoe Mwarabu. Kwako Ahmed Ally Mwangika baba.
Ndugu zangu, hatuna option nyingine safari hii. Option tuliyokuwa nayo ni moja tu, tunaitaka nusu fainali, na hii ndio itakuwa salamu yetu wanasimba wiki hii nzima. Ukikutana na mwanasimba mwenzio unamwambia tunaitaka nusu fainali. Na hadi tunafika hapa tulikuwa hatujaandaa slogan, lakini slogan yetu kuelekea katika mchezo huu tunasema tunaitaka nusu fainali. Kuitaka maana yake ni command, kuitaka maana yake ni kulazimisha, kuitaka maana yake ni kufosi, kuitaka maana yake ni kuipigania. Na safari hii tunakwenda kuipigania nusu fainali. Hatuko tayari na hatutaki kwa namna yeyote ile kuishia robo fainali. Breki yetu ya kwanza safari hii ni nusu fainali. Tumeshajifunza sana, tumeshaanguka sana. Sasa ni wakati wa kusimama na yale yote ambayo tulipitia nyuma, dhidi ya Mazembe, dhidi ya Kaizer, dhidi ya Orlando, dhidi ya Wydad, yote yametuimarisha na sasa tumekomaa, tunakwenda kumdindia Al Ahly, mnyama anakwenda nusu fainali.
Hayo maneno yao ache waongee, mdokivika. Hayo maneno yao mwanangu mdokivika, watachana mkeka. Hayo maneno yao wanangu mdokivika. Hayo maneno yao baba mdokivika. Hayo maneno yao mwanangu mdokivika. Ongeza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Mwaka huu mnyama anakwenda nusu fainali, lakini haiwezi kuwa nyepesi kama ambavyo tunafikiria. Lazima kila mmoja akumbuke kwamba tunakwenda kucheza na Al Ahly. Ndani ya miaka 10 iliyopita amecheza fainali 10 na amechukua ubingwa mara 9. Uweze kuona huyo ni mpinzani mgumu kiasi gani tunakwenda kucheza naye, ni mpinzani hatari kiasi gani tunakwenda kucheza naye. Tunakwenda kucheza moja kati ya mechi ngumu kweli kweli katika maisha yetu. Tunakwenda kucheza na mpinzani mgumu kweli kweli katika maisha yetu, lakini amekutana na mnyama Simba Sports Club ambaye anaitaka nusu fainali. Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa.
Haya mwanangu iwe mvua lazima tuwaue, mwanangu iwe jua, mwanangu iwe mvua, mwanangu iwe jua, mwanangu iwe mvua. Haya tunaitaka sie nusu fainali, tunaitaka sie nusu fainali. Haya mwanangu iwe mvua, iyo mwanangu iwe jua, iyo mwanangu iwe mvua, iyo mwanangu iwe jua. Huo mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Zima TV tukutane Lupaso.
Wapo wanaosema ya kwamba Al Ahly akifika hatua kama hizi huwa anabadilika. Yaani Al Ahly wa kwenye makundi anakuwa tofauti, anapofika kwenye hatua kama hizi huwa anabadilika. Na sisi Simba tunasema Al Ahly akibadilika na sisi tunabadilika naye, anakaa Benjamin Mkapa.
Oya we, hapo wenyewe poa. Oya we, haya oya we, hapo wenyewe poa. Haya zile toshubwada, maliza kama chizi, zile toshubwa, maliza kama chizi, zile toshubwada, zile toshubwada. Oya we,
Sogea kwenye jezi, nunua tiketi yako. Unakosaje kuwa na kichinjio? Tunakwambia afe Mang'ati, afe Masai, tuna shida na nusu fainali.
Yaani tunaweka wazi kwamba Al Ahly yakibadilika kama ambavyo wanasema huwa anabadilika kwenye hatua kama hizi za robo fainali, na sisi tunabadilika naye. Simba ya kwenye makundi sio Simba ambayo itakwenda kucheza hatua ya robo fainali. Itakuwa ni Simba mpya, itakuwa ni Simba bora, itakuwa ni Simba ya hatari, Simba ya kutaka nusu fainali.
Wewe usimdharau Simba wakati mgani hujavuka. Usimdharau Simba wakati mgani hujavuka. Wataondoka moja moja, wala bwana lia, wataondoka moja moja, wataondoka moja moja, wataondoka moja moja, wataondoka moja moja. Usimdharau Simba wakati mgani hujavuka. Usimdharau Simba wakati mgani hujavuka. Wataondoka moja moja, wala bwana lia, wataondoka moja moja. Ukiweza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tujiandae na hii vita. Hii vita tunapaswa kupambana kweli kweli. Tunapaswa kujitoa mhanga kweli kweli. Tunapaswa kuweka rehani maisha yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi tarehe 29. Ni vita ngumu, ni vita kubwa, ni vita nzito, lakini insha Allah tutakwenda kushinda. Na sisi malengo yetu ni kuimaliza hii mechi Benjamin Mkapa, na hilo linawezekana.
We Simba sio paka, Mwarabu usijogope. We Simba sio paka, Mwarabu usijogope. We usiombe kutane na kikuacha ukachinje kuku, usiombe kutane naye. Haya, usiombe kutane naye. Haya, usiombe kutane naye. We Simba sio paka, Mwarabu usijogope. We Simba sio paka, Mwarabu usijogope. Usiombe kutane naye, wacha ukachinje kuku, usiombe kutane naye. Ukiweza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni mechi nzito, lakini hakuna jambo zito wana Simba tukiamua kusimama imara. Mwacheni apite. Ni mtu, ni swaumu. Hakuna jambo zito mbele ya mnyama Simba Sports Club tukiamua kusimama imara, tukiamua kusimama thabiti, tukiamua kuunganisha nguvu wana Simba, hakuna wa kutushinda Benjamin Mkapa. Na ndio maana tuko hapa kwa wekundu wa Feri kuwaambia matawi yote, kuwaambia wanasimba wote kwamba kila mmoja anapaswa kuunganisha nguvu, kila mmoja anapaswa kufanya kazi yake ipasavyo kuhakikisha kwamba Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa. Kwa nguvu tuliyokuwa nayo wana Simba, kwa ubora tuliokuwa nao wana Simba, kwa wingi tuliokuwa nao wana Simba, tukisimama imara, tukisimama sawa sawa, hakuna wa kutuzuia Benjamin Mkapa, hakuna wa kuizuia Simba kwenda nusu fainali. Tusimame thabiti wana Simba, tushikamane kweli kweli. Al Ahly tunamzika hapo kweupe Benjamin Mkapa.
Yeah, Waarabu watalia mama oh. Mama oh. Yeah, Waarabu watalia mama oh. Yo, mnyama kajipanga mama oh. Kulinda heshima. Oh, mnyama kajipanga. Yeah, kulinda heshima. Yeah, Waarabu watalia
Kwa hiyo ndugu zanguni, wanasimba wote nchi nzima, wanasimba wote duniani tulipo, tupambane kila mtu na uwezo wake, twende tukamtoe Al Ahly, na hili linawezekana sana. Na wala usisubiri kutumwa, na wala usisubiri kuambiwa. Nenda kafanye kazi yako mwana Simba, twende tukamtoe Al Ahly. Furaha tutakayoipata kwa Simba kwenda nusu fainali inakuwa ni furaha yetu sote, sio furaha ya Mangungu, sio furaha ya Mo, sio furaha ya Try Again, ni furaha yetu sisi wote wana Simba. Tutaingia hapa soko la Feri siku ya Jumamosi kifua mbele, kila mmoja anajitanua, tumepata ushindi siku hiyo. Sasa ushindi mbele ya timu aina ya Al Ahly haupatikani kwa bahati mbaya, unapatikana kwa kufanya kazi vilivyo, kazi sawasawa. Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa. Tusimchukulie poa hata kidogo. Al Ahly ni mpinzani mgumu kweli kweli, na hii mechi ya tarehe 29 ndiyo mechi bora kwa hatua ya robo fainali, kwa sababu inamkutanisha bingwa mara zote wa Champions League, inamkutanisha bingwa mtetezi wa Champions League na inamkutanisha timu namba 5 kwa ubora barani Afrika.
We nikiwa na Simba yangu sipendi dharau. Haya, nikiwa na Simba yangu sipendi dharau. Haya, naona unajishaua sitaki shobo. Haya, naona unajishaua sitaki shobo. Baba nauliza kwani ulijui chama? Ila hapo nasema kwani ulijui chama? Nasema kwani ulijui chama? Nikiwa na Simba yangu sipendi dharau. Haya, nikiwa na Simba yangu sipendi dharau. Oya, naona unajishaua sitaki shobo. Baba nauliza kwani ulijui chama? Ile hapo nasema kwani ulijui chama? Wacheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Tiketi zipo. Sogea hapa pembeni, njoo ununue tiketi yako. Hapa unanunua tiketi 5,000, unanunua jezi 15,000, unaondoka hapa umeng'aa, uko ng'ali kwa ajili ya kwenda kumchinja Mwarabu.
Ndugu zangu wana Simba, kwenye kumalizia malizia ili mambo mengine yaendelee, nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu wa hali ya juu kuwaalika na kuwaita uwanjani siku ya tarehe 29. Tarehe 29 ni mechi ambayo inatuhusu sana sisi mashabiki wa Simba. Tumecheza mechi nyingi na tumecheza robo fainali nyingi, lakini hii ndiyo robo fainali bora, ndiyo robo fainali yenye hadhi zaidi kuliko robo fainali zote. Itakuwa ajabu ya Rahman, shabiki wa Simba, hasa wale wa Dar es Salaam, umeamua tu kutokwenda uwanjani. Yaani kama hauendi ama hauji kuiona mechi ya Simba na Al Ahly, robo fainali ya kihistoria, jiulize wewe ni Simba wa aina gani na utaenda mechi gani kama hauendi kuangalia mechi hii.
Wewe Simba naipenda, unatongopea. Na Simba naipenda, unatongopea. Wewe tulipotoka, tumeacha mtu kama tulipotoka. Tulipotoka. Haya gari yake mama, namba yako imetoka. Haya gari yake mama, haya gari yake mama,
Kwenye mechi ngumu ndio tunawahitaji zaidi mashabiki wa Simba kuliko nyakati nyingine yoyote ile, kwa sababu sisi tunaamini na huo ndio ukweli. Mara zote mbili ambazo tumemnyoa Al Ahly Benjamin Mkapa, tuliwanyoa kutokana na nguvu ya mashabiki wetu. Tulimjazia uwanja Al Ahly watu 60,000 Benjamin Mkapa, Al Ahly akapoteana mara mbili mfululizo. Hivyo sisi tunajua silaha namba moja ya kumwangamiza Al Ahly. DJ atukulipi maiki yako na katakata. Silaha wabaya watu.
Najua kuna watu wanafitina. Hamtutishi wala mtubabaishi, sisi tunatoboa.
Kwa hiyo mechi kama hii ndio tunawahitaji zaidi wana Simba. Tunawahitaji sana wana Simba. Tunaamini sisi mkija kwa wingi Benjamin Mkapa, tukaujaza uwanja Benjamin Mkapa, Al Ahly anakufa vizuri tu, na hilo limeshathibitika. Tulifanya hivyo tukamfunga mara ya kwanza goli la Jose Luis Miquissone, tukafanya hivyo tukamfunga mara ya pili, tukafanya hivyo tukatoka naye sare ya bao 2-2. Kwa hiyo tukiujaza Benjamin Mkapa, Al Ahly hana pa kutokea. Kwa hiyo shabiki wa Simba, kaa ukitambua ya kwamba siri ya ushindi ya tarehe 29 ni wewe. Wewe kwa kuamua kwako kuja uwanjani siku hiyo, maana yake ni kwamba unakuja kuleta ushindi siku hiyo. Na tukumbuke ya kwamba hatuhitaji tu ushindi Benjamin Mkapa, tunahitaji ushindi mkubwa ili utupeleke nusu fainali. Kwenye robo fainali zetu nne ambazo tumecheza zote tulishinda Benjamin Mkapa. Tulimfunga hapa Kaizer, tulimfunga Orlando, tulimfunga Wydad, lakini haukuwa ushindi wa kutosha, ndio maana tukaondolewa kwenye hatua ya robo fainali. Safari hii tunataka kupata ushindi mkubwa, ushindi ambao utatuvusha kwenda hatua ya nusu fainali. Na tukimpelekea moto wa kutosha Al Ahly, tukamfunga nyingi za kutosha Benjamin Mkapa, tukienda kwao hata tucheze siku tatu hana uwezo wa kupindua matokeo.
Haya jamani, mapenzi kwetu mama. Haya jamani, mapenzi kwetu mama. Nikola zinigako, kayote Simba, Nikola zinigako, Nikola zinigako. Haya jamani, mapenzi kwetu mama. Haya jamani, mapenzi kwetu mama. Nikola zinigako, Nikola zinigako. Ucheza kubeba beba kucheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, tarehe 29 ni siku ya vita kweli kweli, ni siku ya kufa na kupona, ni siku ya kwenda kuipigania thamani yetu, ni siku ya kwenda kuipigania Simba yetu. Tupambane, tujitahidi tuwezavyo, kila mwana Simba siku hiyo aje Benjamin Mkapa. Mwenyekiti wekundu wa Feri, hakikisha unahamasisha wanachama wako, hata wale ambao si wanachama wako lakini ni mashabiki wa Simba, hakikisha unawashawishi wanakuja uwanjani. Na kazi hii ningependa nione inafanywa na kila tawi, kila mwenyekiti wa tawi, kila katibu wa tawi wa Dar es Salaam ahakikishe ya kwamba anawashawishi wanachama wake, na ikiwezekana kuwalazimisha, kwa sababu kwenye mambo ya maana wakati mwingine tunatakiwa kulazimishana na sio kubembelezana. Kulazimishana kwenda uwanjani. Mwambie mwanachama wako ya kwamba unatakiwa kwenda uwanjani. Hautakuwa Simba wa maana wewe kama umekaa nyumbani kwenye TV wakati wenzio wako Benjamin Mkapa wanaipigania Simba yao. Kwa hiyo tuhamasishane kwenye matawi yetu, kwenye magrupu yetu, kwenye mitaa yetu, wana Simba Benjamin Mkapa tarehe 29.
Wendayona yesimba bila kuivata elimu. Wendayona yesimba bila kuivata elimu. We mimi na Simba mwanangu damda, mimi na Simba. We mimi na Simba. Ndayona yesimba bila kuivata elimu. Ndayona yesimba bila kuivata elimu. We mimi na Simba. Ucheza kuvipa vipa ukicheza na Simba.
Mechi yetu ni saa 3 kamili usiku. Kwa hiyo una option ufuturu nyumbani, baada hapo uchukue bodaboda uwai Benjamin Mkapa, au la uje Benjamin Mkapa mapema, uje ufuturu Benjamin Mkapa, mechi itakukuta tayari umeshafuturu hapo hapo uwanjani. Option zote mbili hizo unaweza katumia mojawapo, ili mradi usikose uwanjani. Futari itauzwa nje ya uwanja na futari itauzwa ndani ya uwanja. Petete, futari ipo maridadi, usijaze miogo, lakini sambusa za nyama na kachori unaizungushia mayai kwa juu na tambi za nazi na ndizi zile tamu zile na supu ya pweza. Asa hiyo ndio nao nyinyi watu wa feki.
Sisi hao. Sisi hao.
Huna sababu yoyote mwana Simba ya kutokuja uwanjani siku hiyo. Wale wa Kwaresma futari ipo Benjamin Mkapa, wale wa Ramadhani futari iko Benjamin Mkapa. Lakini kama hautaki tabu, futuru nyumbani kwako, njoo Benjamin Mkapa, umeshiba, umekunywa zako uji wako wa pilipili manga, ukiingia uwanjani unapiga mbwewe, tunampelekea pumzi ya moto Al Ahly, nyama na kwenda zake nusu fainali. Sisi tunataka kwenda nusu fainali baada ya mechi moja. Mechi ya pili kule nyumbani kwao ni kwenda kukamilisha ratiba tu, na insha Allah inawezekana.
Wana Simba mnanielewa mie. Wana Simba mnanielewa mie. Wana Simba mnanielewa mie. Baba umoja ndo serikali, Simba itakuwa hatari, mama ndo serikali. Umoja ndo serikali, Simba itakuwa hatari, umoja ndo serikali. Aya shiko nanielewa mie. Aya shiko nanielewa mie. Baby Mary unanielewa mie.
Wewe
Mwakatalima unanielewa mie. Baba umoja ndo serikali. Ya ndo serikali. Aya ndo serikali. Ameni yali unanielewa mie. Aya Kisugu unanielewa mie. Aya Kilili unanielewa mie. Baba umoja ndo serikali. Ya ndo serikali.
njoo ununue tiketi yako.
Aya Doto unanielewa mie.
Tiketi zipo shilingi 5,000 tiketi yako.
Doto Matokolo unanielewa mie.
Jezi 15,000.
Baba umoja ndo serikali.
Sogea kwenye jezi, njoo ununue tiketi yako hapo.
Mcheza kuvipa vipa ukicheza na Simba.
Na tiketi zipo 5,000, njoo ununue tiketi. Jezi zipo 15,000. Unatokaje? Twende ukamwone mnyama anavyofanya jambo lake.
Tupo kwenye mazungumzo na jeshi la polisi usalama barabarani, kwa maana traffic, kuona ni kwa namna gani usafiri wa kwenda uwanjani siku hiyo unarahisishwa, kwa maana ya kwamba ukiwa hapa feri kwa mfano, gari litokee hapa moja kwa moja, hata kama ruti yake siyo ya huko, lakini gari liweze kutoka hapa Benjamin Mkapa, kutoka hapa feri Moja kwa moja lipeleke watu Taifa. Kwa mfano watu wa Chanika, gari ya Chanika Posta ama Chanika Makumbusho liweze kuwa ruti, litoke moja kwa moja Chanika lipeleke wanasimba uwanja Benjamin Mkapa. Lengo letu ni kuona wanasimba hawapati tabu ya usafiri siku hiyo. Lakini kama haitoshi, baada ya mechi kumalizika, kuwe kuna magari nje uwanjani pale, watu wakitoka uwanjani wanaingia kwenye magari moja kwa moja wanaelekea nyumbani kwao. Na niwahakikishie ya kwamba usalama upo wa kutosha. Tumezungumza na tunaendelea kuzungumza na tunaendelea kupanga na jeshi la polisi kuhakikisha ya kwamba usalama unakuwa madhubuti, askari wanakuwa mara nne ya wale ambao wanakuwa gepo katika mechi za mchana, kuhakikisha kwamba kila kona Benjamin Mkapa kunakuwa kuna askari wa kutosha, ili wanasimba waweze kuingia uwanjani kwa amani na watoke uwanjani kwa amani bila bugdha wala kusumbuliwa na mtu yoyote. Na uzuri ni kwamba tunaye Afande Mudi ambaye ni mkuu wa kituo cha Chang'ombe na ni mnyama mwenzetu. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi anakuwa anafanya kazi ya nyumbani, anahakikisha wanasimba hawapati madhara yeyote. Kwa hiyo unaweza ukaja wewe, ukaja na mwanao, ukaja na familia yako yote, na asitokee mtu yoyote wa kukusumbua, kwa sababu ulinzi upo wa kutosha.
Wiko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba.
Tiketi zipo, jezi 15,000 tiketi.
Usione najitesa, naipenda Simba, usione nanga hivi mwenzio tangu mtoto nacheza nao.
Njoo sogea hapa, nilikuonyesha mkono. Njoo uchukue tiketi hapa. Njoo tiketi hapa. Sogea, njoo baba.
Najua langu mvua yangu.
Njoo tiketi.
Huo mchezo kubeba beba kucheza na Simba.
Jezi 15,000, tiketi shilingi 5,000. Watu wananunua jezi, watu wananunua tiketi, wana shida na mnyama.
Tumalize ndugu zanguni, niseme tena kwa kurudia hii mechi ndugu zangu, yani wewe mwenyewe tu hapo ulipo jiambia kwamba natakiwa kwenda uwanjani siku hiyo. Yani weka nia kwenye moyo wako kwamba natakiwa kwenda uwanjani tarehe 29. Baada ya nia, kinachofuata ni kitendo cha kununua tiketi, na tiketi tumeanza kuuza mapema. Hii ni ya kihistoria, hatujawahi kuanza kuuza tiketi wiki moja na nusu kabla ya tukio husika, lakini safari hii tumeamua kuanza kuuza tiketi mapema. Kwanza kwa sababu ya mahitaji ya mashabiki wengi wamekuwa wakisisitiza hamasa ianze mapema, tiketi zianze mapema, na sisi kwa kuwa tuko hapa kwa ajili ya kufuata matakwa ya wanasimba tumeamua kuanza kuuza tiketi mapema. Kwa hiyo kuanzia hii leo mpaka siku ya mchezo tiketi zitaendelea kuuzwa, lakini kwa kuwa ni mwezi wa Ramadhani tungependa kuona Mike zinanipalia. Kwa kuwa ni mwezi wa Ramadhani tungependa kuona siku ya mchezo watu wasihangaike kununua tiketi. Siku ya mchezo watu wahangaike na iftari na baada hapo waingie uwanjani. Maana yangu ni kwamba watu wanunue tiketi zao mapema, na ndiyo maana tumeanza kuuza tiketi mapema. Una leo Jumatano, una Alhamis, una Ijumaa, una weekend zote, alafu tunaanzia Jumatatu kuitafuta Ijumaa ijayo. Una muda mrefu wa kununua tiketi yako na kuitunza. Na uzuri tiketi hizi ni za kadi, kwa hiyo haziharibiki, hazichuniki. Inunue, itunze nyumbani, usitembee nayo kama kitambulisho cha NIDA. Inunue, acha nyumbani. Ikifika siku ya mchezo, chukua tiketi yako, twende tukamnyonge Al Ahly.
Wataje.
Vituo vyote vinauza tiketi hivi sasa, na amenitumia ujumbe hapa Lampard Electronics kwamba Tayari yeye kwa pale Kariakoo ameshaanza kuuza tiketi, na kwa kipindi hiki cha muda wa wiki moja na nusu, kwa kuwa Kariakoo kipindi hiki cha kuelekea sikukuu inakuwa na watu wengi sana, maana yake ni kwamba watu wote ambao watahitaji kununua tiketi, duka litakuwa wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Lengo maalum ni kuhakikisha kwamba anawahudumia wanasimba, kila mwanasimba anunue tiketi yake bila bugdha. Na tungependa kuomba mawakala wote waweze kutanua muda wa kuuza tiketi ili wanasimba waweze kununua tiketi kwa wingi waje uwanjani siku hiyo. Kwenye mechi ya Jwaneng waliingia mashabiki 32,000, yani nusu ya uwanja, ni wengi. Sasa kwenye mechi ya Al Ahly, kwa sababu ya ukubwa wake, tungependa kuona wanakuja mashabiki 60,000. Hesabu yetu ni simple tu. Wale wote ambao walikuja kwenye mechi ya Jwaneng mashabiki 30,000, kila mmoja aje na mwenzie katika mchezo huo. Mwenyekiti ulikuja? Njoo na mwenzio. Kila mtu mmoja akija na mwenzie mmoja, 30 mara 2 ni 60,000 hiyo. Benjamin Mkapa imejaa. Usikubali kuja peke yako uwanjani kama unakwenda kuzimu. Njoo na mwenzio Benjamin Mkapa, tuje tufurahie pamoja siku hiyo. Kwa hiyo kila mtu ahakikishe anamshawishi mwenzie anakuja uwanjani siku hiyo. Lengo letu ni kuiona Benjamin Mkapa imetamalaki nyekundu pale. Na sisi kujaza uwanja sio shida zetu, hasa kwenye mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo wanasimba, twendeni tukaujaze uwanja Benjamin Mkapa, Al Ahly afe kifo kibaya. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wanasimba, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa mapokezi wekundu wa feri. Lakini mpaka muda huu dalili za kujaza uwanja Benjamin Mkapa zimeanza kuonekana, kwa sababu kuna matawi mengi ya mikoani yameshaanza mchakato. Hapa nimeshapokea taarifa kutoka kwa tawi la Simba Burudani kutoka Arusha, wameshaanza kujikusanya, kukusanya nauli na tiketi kwa ajili ya kuja uwanjani. Kama mtu anatoka Arusha, wewe wa Dar es Salaam unashindwaje kuja Benjamin Mkapa? Nimepata taarifa ya tawi la Simba Mafinga Iringa, nao hivyo hivyo wameanza kujikusanya kwa ajili ya kuja uwanjani. Mtu anatoka Mafinga Iringa, mtu wa Dar es Salaam unashindwaje kuja Benjamin Mkapa? Tawi la wekundu wa Manyara kutoka Manyara mbali huko wanakuja kuipeleka Simba yao nusu fainali. Watu wanatoka Manyara jamani, kwa mapenzi na Simba yao. Tawi la Simba Igoma, hawa wanarudi tena kwa mara nyingine. Igoma Mwanza uko mbali kweli kweli, wanakuja kuiona Simba yao. Watu na mahaba na Simba yao. Tawi la wekundu wa Kilimanjaro, Wachaga hawa nasemaga wapendi boli, wamejikita kutafuta fedha, lakini wekundu wa Kilimanjaro wameshajaza kosta moja, wanajaza kosta nyingine, wanakuja Benjamin Mkapa kuipeleka Simba yao nusu fainali. Tawi la mji mkuu Dodoma, hawa wamegeuza Dar es Salaam kama kwao, kila mechi wamo. Wamegeuza Benjamin Mkapa nyumbani kwao, kila mechi wamo. Tawi la mji mkuu Dodoma. Lakini vile vile nimepokea taarifa ya Wanatanga wanajikusanya kwa pamoja kupitia kwa mwenyekiti wa matawi ya Tanga, wanakusanya nauli yao, wameshajaza gari kubwa moja, wanakwenda kutafuta basi kubwa jingine kwa ajili ya kuja Benjamin Mkapa. Sasa kama hawa wanatoka mikoani huko, wewe wa Dar es Salaam unasema Chanika mbali na Igoma Mwanza na Mafinga Iringa, hao wasemaje? Lakini vile vile tawi la Rock City Simba Fans Mwanza nayo hiyo, nao wanakuja Benjamin Mkapa. Alafu wewe wa Bunju unasema unatoka mbali Bunju, uweze kuja Benjamin Mkapa.
Huo ni usaliti. Wanasimba wote, tarehe 29 tukutane Benjamin Mkapa, twende tukatimize azma yetu.
Hatari.
Leo tumezindua hamasa hapa katika soko la Feri kupitia tawi la Wekundu wa Feri, na tawi hili ama soko hili lipo karibu na Ikulu. Kwa lugha nyepesi sana, tumezindua hamasa Ikulu.
Hatari.
Mama Samia yuko hapo anasikia kelele zetu.
Mama Samia unanielewa mie, nakuelewa. Mama Samia unanielewa mie, Mama Samia unanielewa mie. Baba inaotisha Simba, wengine wanakwanda kwanda, inaotisha Simba,
Njoo tiketi hapa. Wengine wanakwenda
inaotisha Simba,
wengine wanakwenda
inaotisha Simba.
wengine wanakwenda.
Majaliwa unanielewa mie, nakuelewa, hiyo unanielewa mie, Ahmed Ally unanielewa mie, Saidi unanielewa mie, Mama inaotisha Simba, inaotisha Simba. Haya Shiko unanielewa mie, Shiko unanielewa mie, mama inaotisha Simba.
Njoo ununue tiketi yako hapa. Tiketi zipo.
Mchezo kuvimba vimba kucheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu yangu Faida, Mama Samia amekusikia sababu hayuko mbali na hapa. La mwisho kabisa, jana imetoka kauli ya serikali kuelekea kwenye mechi zetu hizi, japo sisi sio tabia yetu hiyo ya kishamba shamba, lakini ni vema tukatii agizo la serikali. Na kwenye kutii agizo la serikali, maana yake ni kwamba sisi tupambane na Simba yetu, tuachane na mengine yote, tuachane na tabia za kilugha lugha, tuachane na hulka za kishamba shamba, tuachane na mambo yote ya hovyo hovyo. Sisi tusimame, sisi tupambane, sisi tuhangaike kuipeleka Simba yetu robo fainali. Wale wa shamba tuwaache wahangaike na ushamba wao.
Hatari.
Na lile katazo ambalo limetolewa na waziri Dr. Damas Daniel Ndumbaro, sisi halituhusu hata kidogo, kwa sababu sisi hatujawahi kufanya mambo hayo. Mambo hayo yanawahusu hao. Kwa hiyo ujumbe umewafikia hao, na sisi haituhusu hata kidogo, lakini tunakumbushana, tunasisitizana, sisi tusimame na Simba yetu, lakini kucheka kimoyomoyo inaruhusiwa.
Njoo ununue tiketi hapa, tiketi zipo.
Ndugu zangu, tununue tiketi, tukutane uwanjani tarehe 29.